Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo amesema Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan licha ya urais wake pia ni mama, na siku zote mama hawezi kuwatelekeza ama kuwaingiza chaka watoto wake. Hivyo rais, serikali anayoongoza na CCM haziwezi kupotosha wananchi kuhusu mkataba wa uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam. DC Jokate amesema hayo hii leo wakati wa hafla ya kuhamasisha wananchi kuhudhuria mkutano wa katibu mkuu wa CCM Taifa Daniel Chongolo utakaofanyika viwanja vya shule ya mazoezi Korogwe kesho Julai 19, 2023. Mimi ni Bakari Chijumba.
Serikali hii hii ambayo inawekeza vilivyo, sio serikali hii ambayo itatupotosha. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani kwa akili tu ya kawaida, na ukizingatia Chama cha Mapinduzi ndio waasisi wa nchi. Wengine wanaweza kujivunia mambo mengine, lakini sisi tunajivunia tumetengeneza nchi. Chama cha ndio imetengeneza nchi kwa kushirikiana na wananchi. Ramani ya nchi imetengenezwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake ambao waliunda TANU, ikaja CCM. Sasa CCM ile leo hii ijichanganye, inawezekana? Wakina mama wenyewe mseme inawezekana? Lakini wapi mmeona mama akamtelekeza mtoto wake? Haijalishi hali gani, ije mvua, ije sijui baridi, hali zote, uwe na hela huna hela, mama yeyote mwenye akili timamu hajawahi kutekeleza mtoto wake. Mheshimiwa Rais ni rais, lakini ana sifa ya umama, hawezi kutuingiza chaka, haiwezekani. Yaani instincts tu zile za kimama zinakataa. Nimekuja hapa kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais kuwasihi sana, kuwasihi tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini kuwasihi kwa sababu maelekezo yameshatoka, na sisi serikali siku zote ni watu wa kupokea maelekezo. Maelekezo yametoka na yameanza kufanyiwa kazi kwamba wananchi wapewe elimu ya kutosha, na sisi tumepokea ujio wa mgeni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi na kamati kuu, ndugu Chongolo, watakuja kesho kutuelezea kinaga ubaga ukweli wa hili jambo na jinsi ambavyo litakwenda kutekelezwa kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania. Sio nukta ya kujazwa na propaganda, ya kujazwa hofu, ya kujazwa maneno. Njoeni kesho viwanja vya Mazoezi pale shule ya msingi Mazoezi, tulipokesha na mwenge wetu wa uhuru. Jaeni, tiririkeni kama sisimizi, ili kwanza iwe ni ishara ya kumwonesha Mheshimiwa Rais kwamba tuko naye bega kwa bega, lakini pili iwe ni ishara kwamba tuko tayari kuelimishwa juu ya swala hili, ili tuondokane na upotoshaji, tuondokane na kauli za mtaani, tuondokane na sintofahamu, tuondokane na watu kuingilia haya masuala, kumbe wana matamanio binafsi, wana ajenda binafsi,